Robbery. And the question is, who's doing anything about it? Are we right in calling out these three gentlemen, the CS, the PS, and the police IG? Or, like the People Daily, call out the president himself and tell him, you can end this? Quinto, over to you.
Thank you so much, Fred Indimuli. I'm streaming to you live from Mombasa. This is in the island, Mombasa CBD. And here I'll be speaking to members of Bunge la Wananchi here at Majengo, just to hear what is their take concerning the issue of political goonism, for goons are walking just hands-free and no action being taken. Now, even residents here are asking who is to be blamed and who is responsible, who is to come in so that we ensure that all these issues are tackled accordingly. Joining us, karibuni sana hapa. Tuanze nawe chairman, anza tu kwa jina, utueleze jina, unaitwa nani?
Na mimi naitwa Jeremiah Nyaga na mimi ni chairman wa bunge ya hapa. Na ile kitu mimi ningesema mambo ya goonism ni kitu ambacho hata Wakenya wenyewe wameshindwa na kuelewa hii kitu inatoka wapi. Lakini tukiangalia vizuri kabisa, hata kama mimi nikiangalia kabisa naona hizi mambo ya goons ni kama serikali inahusika na goons. Na hata vile wanazungumza mambo ya opposition, tunaweza kuhusisha opposition. Sisi tunaona hata opposition haiwezi kuwa na hizo pesa nyingi za kumwaga mwaga na vijana wengi kuwapatia pesa ndio waende wakaharibu mikutano. Alafu sasa tena tusawa na juzi tu makanisani pale, wakati Gachagua alikuwa wamehamiwa kwa kanisa, niliona polisi, gari ya polisi imesindikiza hawa wa goons ambao watu wanatoka na marungu kwa gari ya polisi. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho ya kuonyesha kwamba hizi goons ni vitu ambayo serikali inafadhili hawa watu wawe wanaleta ghasia katika election. Na
Kulingana nawe sasa, iwapo tuseme, iwapo kile unachosema ni ukweli kwamba ni serikali ndio inafadhili, unahisi kwamba mbona serikali ifadhili hao goons kulingana na wewe?
serikali kwa kufadhili goons ni kwamba wanataka furugu, wanataka kufuruga hii amani, manake hawataki election ifanyike 2027. Wanataka 2027 ikifika kila mtu amejitawanisha watu, kila mtu amewachana na kila kitu, watu wamepatwa na uoga. Hiyo kitu ndio wanataka kuingiza pale, uoga mbele. Sasa ni lazima na sisi mimi naweza kuambia vijana kwamba waache kutumiwa, hata kama ikiwa ni opposition, ikiwa ni nini, waachane na hiyo mambo ya kupewa rungu uende ukapige mwenzako. Ni makosa makubwa sana wa pale.
Asante sana. Vile vile tusikie mwingine, karibia tu hapa, uanze tu kwa jina, utueleze jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Koingasho. Na
Kuingasho, tunaona kwamba visa vya goonism vinazidi siku baada ya siku. Kulingana na wewe, ni chanzo ni kipi cha kuwa na hawa goons?
chanzo cha kuwa na hawa goons ni kwamba kuna hawa
Angalia kamera, angalia kamera.
watu wa serikali.
Naam.
Hatuwezi kusema ni watu wa serikali peke yao, lakini hata watu wa upinzani vile vile, kwa sababu wewe kama una support goons katika upande wako wa eneo la bunge, nimekuja kufanya mkutano katika eneo lako la bunge, hutaki nifanye, unaniletea goons.
Angalia kamera.
Ujue ya kwamba pia wewe ukija kwangu nikufanyia hivyo hautakuwa sawa. Na ikiwa tunaelekea upande wa election, hiyo kitu sio sawa kabisa, kwa sababu tukianza kuletea mambo ya goons hatutafanya uchaguzi kwa haraka.
Tuseme ungekuwa na uwezo, ni vipi ambavyo ungefanya ili kukabili haya magenge?
Kama ningekuwa na uwezo na kama mtu wa serikali, singeruhusu mambo ya goons. Maana tungeliangalia hata juzi ile goons wengi unaona wanasindikizwa na polisi. Sasa polisi si ni wa nchi na nchi si ni wenyewe hawa wa serikali. Kwa nini goons wasindikizwe na wananchi? Wanapiga, wanaenda kwa makanisa wanapiga watu, wakiwa kuna mikutano ya opposition wanapiga watu. Wanafanya vile kusudi kwa nini? Kusudi waonekane opposition ni watu wabaya. Na upande mwingine pia hawa watu wa serikali wao wakianza mikutano yao wana sponsor goons waenda vuruga ule mkutano kusudi waambiwe ni opposition. Sasa hii mambo ikiendelea namna hatutafanya, nchi yetu haitakuwa na amani, hatutakuwa na uchaguzi wa amani, na sisi kitu ambacho tunataka ni amani.
Wewe kama hutaki mwenzako afanye mkutano na ni mtu wa opposition, ujue unampandisha cheo. Serikali, namalizia, serikali ingewacha watu wa opposition wafanye mikutano yao kwa amani. Wakati wa hiyo 2027 tujue mkweli na mrongo ni yupi. Wananchi wenyewe tutachague, bwana mwandishi.
Ushasema. Tusikie vile vile mwingine, karibia tu hapa tusikie sasa kwa kijana. Serikali inasema ni upinzani inatuma magenge. Magenge anasema ni serikali. Nani wa kulaumiwa katika hali hii?
Jina naitwa Nyalum. Wakulaumiwa haswa ni huyu mwenye anajitoa kuwa yeye ni goon, kwa sababu ni siasa, na hii si mara ya kwanza. Kumekuwa na Mungiki, na Mungiki tumeona vile Mungiki walikuwa wanatumiwa. Yote ni siasa na yote sote ni Wakenya. Sasa mwenye analaumiwa ni huyu mwenye anajitoa, anakuwa goon kwenda kumaliza Mkenya mwenzake. Mimi huyo ndio namlaumu wa kwanza. Na mara nyingi kitu kimoja yenye anafaa jue ni kwamba haijalishi anatumiwa na serikali, haijalishi anatumiwa na mpinzani, lakini mwishowe yeye ndiye atamalizwa kazi. Leo anachukua panga anaweza kukata mwenzake, lakini yeye baada ya akishamaliza kazi yeye pia atamalizwa. Sasa ajue tu kwamba chenye unamtendea mwenzako, hata wewe utakufikia, malipo yako itakuwa ni hiyo hiyo.
Asante sana. Asante sana. Hayo ni maoni ya wakazi kutoka kaunti hii ya Mombasa, Fred Ndimuli. Wengine wanalaumu serikali na wengine wanahisi kwamba wewe unayejitokeza kuwa ama mmoja wa hilo ama wa hao ambao ni magenge, wewe vile vile ni wa kulaumiwa, manake mbona uende umtendee mwenzako unyama? Kwa hiyo wakati watu wanalaumu serikali, serikali ikilaumu upinzani, ikiwa ni ile hali inaitwa blame game. Lakini swali la aliyetoa maoni ya mwisho anasema kwamba mbona wewe ukubali kununuliwa ama ukubali kutumika kusababisha vurugu ama kumpiga huyo jirani yako ambaye huenda akakufaa. Kwa hiyo ni maoni ya wakazi kutoka kaunti hii ya Mombasa. Yote 9 10, tunatumai kwamba uchaguzi wa Ol Kalou amani itashuhudiwa na njia mwafaka zitaweza kutumika ili kukabili visa hivi vya vurugu na vile vile kukithiri kwa magenge ya ujambazi katika taifa hili la Kenya. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studioni Fred.
Asante sana Quinto Wafula akiwa pale Mombasa. Asante and for talking to the Bunge la Mwananchi there. And we get to hear what Kenyans feel. Bwana Mutambu, it's obvious that Kenyans are directing the blame, according to the few that are spoken there, to security chiefs.